Pamoja na hivyo, kuwa jinsia, nguvu za kiume ni kubwa zaidi. Kwa hali ya kawaida hatosheki na mke mmoja. Pamoja na hivyo, ukimchukulia mke mwenyewe ana siku zake, wengine wafika mpaka siku 10, wewe hupati kitu siku 10 zote, au akijifungua abakia siku 40, tena wewe ukae usiku uangalie feni tu linavyozunguka. Au ujauzito, miezi mingapi ujauzito? Mani'u min atamattu. Mwanamke hata akiwa na ujauzito ule utamu wapungua pia, kwa sababu tayari ni mjamzito, hawezi tena mihangaiko wakati mwingine. Yote haya, angalia asilimia kubwa ya wanaume wanaotoka nje wa kazini, wakati gani wanaoenda nje? Ikiwa mke wake yuko siku zake au yuko katika nifasi au ana ujauzito, kwa sababu tayari Allah kashakuumba wewe wahitaji mke mwingine. Pamoja na hivyo, kuoa mke mwingine, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala anataka mwanamke ahifadhiwe kwa heshima na utukufu na kutimiziwa matamanio yake na mahitaji yake. Huenda mwanamke wakati mwingine umri ukapita, ikiwa ni kwa masomo, ikiwa ni sababu nyingine yoyote, si bora akaolewa hata mke wa pili au watatu, akawa na mume anayemsimamia mahitaji yake, akaitwa yule ni mke wa fulani, ndiyo bora zaidi kuliko abakia anisan, akabakia bila ya mume, hana mtu wa kumsimamia. Mwanamke huyu ndio unamkuta anakuwa na stresi, kila aina ya stresi, ana mawazo mengi sana. Hakuna jambo la wasumbua wanawake katika zama zetu kama kukosa waume. Afika miaka 30 hamna mume, 35 hakuna aliyegonga, 40 vijana wako wapi? Allah kwa rehema yake akamfikiria huyu mwanamke ambaye ahitaji mume, akamwekea sheria huyu mwanamume kuwa wazidi kisheria watakiwa uoe mke wawili watatu mpaka wanne. Ukamkuta mwanamke yuko khiari na aridhika, mume wake akawa na mwanamke wa nje, lakini asimuoe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaridhika mume wake akawa na hawara wa nje na akalinyamazia hilo jambo na akaishi maisha yake vizuri, lakini hatoridhika akiambiwa kamuoa yule, sasa kawa wa halali kwake. Alasna muslimin, sisi si Waislamu? Sisi hatuna imani na uadilifu wa Allah, hatuna imani na wema wake Allah, hatuna imani na rehma yake Allah juu yetu, hatuna imani na yote hayo, na elimu ya Allah ya kujua kila kitu. Anajua lililokuwa la kheri kwetu na lilokuwa la shari, anajua lilokuwa na maslahi kwetu na lilokuwa la uharibifu. Hatuna imani hiyo. Ikiwa tuna imani hiyo, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala asema fankihu ma taba lakum minan nisa. Na Allah hajawahi kuweka sheria yoyote isipokuwa ndani yake kuna hikma, kuna malengo ndani yake na kuna maslahi ya waja na jamii kiujumla.